Saa 9 kamili jioni tutachukua mwili wa marehemu na tutamchukua marehemu hapo na kwenda naye katika viwanja vya, tutakwenda naye katika makaburi ya Kinondoni. Huko ndio ambako tunakwenda kumstiri mama yetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunategemea saa 10 kamili siku ya Jumatatu tuweze kumstiri mama yetu.
Sawa sawa.
Yeah.
Utaratibu wa kuagwa Jumatatu hiyo asubuhi utakuwa kwenye mfumo gani? Maana tumeona kuwa kuna kawaida ya mifumo, labda uingiaji, labda jinsi ambavyo watu huwa wanasaini kwa ajili ya rambirambi na kukuja kumwaga.
Rambirambi watu wengi wanakuja hapa, daftari lipo na watu wanachangia. Tuko na siku ya leo, tuko na siku ya kesho. Sawa sawa. Tukifika pale siku ya Jumapili, no, ile itakuwa siku ya Jumatatu, yani kwamba kuanzia saa 4 utaratibu unazidi kupangwa, lakini hii tumesema tutoe rafu ili wananchi waweze kujua kipi kinaendelea, sababu watu wengi wanauliza utaratibu ukoje, lini mama atastiriwa, 1 2 3. Kwa mama tuko naye hapa saa 10 kesho na siku ya Jumatatu saa 4 mpaka saa 9 viwanja vya Leaders. Hapo ibada zitafanyika, kila mmoja atakuja kumwaga hapo, na baada hapo tutakwenda kupumzika.
Sawa sawa.
Yes.
Na pengine labda kama mtu wa karibu naweza nikasema wa familia, lakini pia bosi wa marehemu mama yetu Grace Mapunda, ungetuelezea kidogo alikuwa akisumbuliwa na nini, lakini pia sababu kubwa ya umauti wake ilikuwa ni nini?
Siku 5 zilizopita mama tulikuwa naye set, alikuwa akishoot. Sawa? Alikuwa anasumbuliwa na yani ni kifua, pneumonia. Sawa? Msumbua juzi akawa kwamba kidogo yuko katika hali mbaya, akampeleka hospitalini. Jana akawa ameingizwa ICU, hali ya kupumua kidogo kwamba kwa ilikuwa ni nzito, mpaka saa 5 usiku wakati wake kwamba kwa umefika. Yes.
Sawa. Na kipindi cha mwisho mlipokuwa naye site location, mkiwa mnafanya kazi, alikuwa akionyesha kuwa ni mtu wa aina gani, ama ni maradhi amemshika sana, ama alikuwa ni yule Grace ambaye tumemzoea wa bashasha, furaha muda wote?
Alikuwa yuko strong sana. Nakumbuka tumeshuti mimi na yeye. Kwanza ilikuwa siku moja kabla, aliambia vijana kwamba siwezi kushoot, naumwa kidogo. Mimi nikampigia simu. Mara nyingi huwa napenda kumuita dogo. Ni mama kanzidi umri lakini tunataniana mimi na yeye. Nikampigia simu, dogo vipi? Nikamwambia niambie kaka. Nikamwambia nataka uje ushuti. Nikamwambia naumwa. Nikamwambia kidogo tu, kuna kama siku mbili. Sema sawa nitakuja. Kwa hiyo akaja seti, tukashuti. Time ya chakula ikafika, nikamuuliza unataka kula chakula gani? Akasema leo mwanangu na hamu ya pilau. Nikatoka naye mimi na kaka zangu wawili kwenye gari yangu. Kaka zangu wale nikawa nawatania pamoja na Tesi. Tukaenda mpaka kwamba kuna mgao huko hapa huko unaitwa,
Mkaenda mpaka kwenye mgahawa.
tukaenda katika mgahawa tukaagiza chakula tukala, akafurahi sana.
Okay.
Tukarudi seti tukaagana. Siku ya pili tena akaja akashuti, alikuwa yuko strong, tunamuona anakohoa kwa uchache, tunamuona ni mtu ambaye ana maneno mazuri, anasema tufanye sana kazi, tushirikiane sana, unaona sanaa bado inatuhitaji. Wakati kama vile kama ukitaka, hata kama nikiwa naumwa nitakuja seti.
Okay.
Tuseme tu ni wakati umefika. Ni pigo kwetu, inatuumiza, lakini hatuna namna. Yeah.
Pengine mlikuwa mkiwasiliana na mara mwisho ilikuwa ni lini mnawasiliana kama?
Yes. Mara mwisho kabla ya juzi, no ilikuwa ni juzi, jana hospitali, juzi alinipigia simu video call.
Okay.
Sasa naumwa Azizi, nikaambia pole mama, tumia dawa, niko nayo kwa chochote kile.
Okay.
Jana asubuhi nikapigiwa simu, kuna sehemu nilikuwa, nikaagiza vijana wangu, nikaambia kisheni kwamba Bi Grace anapata huduma zote, tumieni pesa kwa atibiwe.
Okay.
Na ilipofika saa 7 nikaambia vijana kwenye group, naenda msikitini, nikitoka wasanii wote wa Huba twendeni kwa Bi Grace. Kwa nikatoka na timu nzima ya Huba na Kuwa Production, nikawa niko nao pale, umeona?
Hospitali ya Mwananyamala.
Mimi nikaomba ruhusa kwenda kumuona. Kwa nikaingia nikamtazama, niliporudi nikaambia kila mmoja aweke pesa kwa niaba ya Bi Grace. Nataka kila mmoja atoe pesa kwa sababu ya huyu mama. Nataka mama atibiwe. Sawa? Nikaambia pesa si kitu. Sasa afya zetu ndio kila kitu.
Ni kweli.
Sasa usisubiri mtu kafa ndio ujifanye una support. Nothing. Tumsupport mama akiwa hapa. Nilizungumza mbele ya watoto wake, mbele ya wasanii wote, na wakaanza muitikio hapo. Kwa hiyo mkiingia kwenye group langu hapa, wasanii wametoa pesa nyingi sana. Umeona? Bwana mimi hii, mimi hii, mimi hii, mimi hii, mimi hii. Umeona? Kama toeni hata kama huna toa ahadi, mimi nitatoa pesa. And then tukija kwenye kazi zetu tunaangaliana. Sasa sababu tamthilia ya Huba kila mwezi tunalipa. Kwa hiyo ikitokea majanga huwa napenda kuwaambia. Sasa Kama hamna pesa msiogope, semeni ni shilingi ngapi mnatoa ahadi, tutatoa kwa mgonjwa tumsaidie mambo yaende. Kwa vijana walitoa mwitikio mkubwa sana. Sawa. Baada ya hapo nikawa nimeondoka zangu. Lakini saa 3 niko maeneo ya Mlimani, nikapigiwa simu, jamaa, tunakuomba uje hospitalini. Tunahisi kama kidogo hali ya mama kwamba haiko sawa. Kwa hiyo nikaacha mambo yangu na kurudi zangu hospitali. Nikaingia nikamkuta Bi Grace haiko sawa. Kwa tukapigiana simu pale kwa watu kadhaa na kuomba baadhi ya madaktari kwamba wamshughulikie, na kweli madaktari kwamba wameweza kuonyesha uwezo mkubwa sana. Lakini Mungu akitaka lake huwezi kupangua.
Yeah.
Ni kweli.
Fika saa 5 usiku daktari kwamba akaja kusema bwana, tumepigana lakini siku ya siku mama ameweza kwamba kutotoka.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukakutana kama na familia, kwa sababu kuna mtoto wake mmoja alikuwa anatoka Songea. Sasa tukaambia tusubiri mtoto afike, baada ya kufika tuweze kwamba kutangazia umma.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wakati huo nikafanikiwa kwamba kumfahamisha Mheshimiwa Ridhiwani, pia nikawa nimemfahamisha Mheshimiwa Mwana FA kwamba tumempoteza mama yetu, naye akawa amesema gharama za hospitali ziko chini yangu, na mkitaka chochote ambacho mtataka support pia mtuambie kama wizara, kama mimi personal tutashiriki.
Mm. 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 Sawa sawa.
Lakini pia hata hii asubuhi Mheshimiwa Ridhiwani kanitafuta kutaka kujua tumekwama wapi, nini tunataka.
Mm.
Nikamwambia mpaka sasa hivi tunaelekea vizuri.
Mm.
Akasema chochote kile ambacho mtahitaji niambieni, tuko pamoja kushirikiana katika hili jambo.
Mm.
Kwa pia viongozi wa serikali wako kutupa support kwa chochote kile.
Sawa sawa.
Lakini zaidi ya wote ni washukuru waandishi, sababu ile asubuhi tu baada ya kuzungumza nchi nzima imeweza kwamba kufahamu kuhusu huu msiba.
Mm.
Yes.
Sawa kabisa.
Kwa huu msiba na sisi sote wajibu wa wote hili kuweza kwamba kuliendesha, anakiweza kusapoti asapoti, lakini sisi tupo kwa niaba ya kulifanya hili jambo linafanyika katika hali yoyote ile.
Mm. Mm.
Na niko na mwenzangu kutoka Kenya, Rashid Abdallah.
Mm. Okay.
Huyu ni mtangazaji wa Citizen TV, lakini pia ni mtu ambaye anafanya naye tamthilia ya Huba, Njia, Mchikicho wa Pwani katika miaka 10 yote ambayo tunafanya kama hizi kazi.
Mm.
Kwa jana saa 5 usiku nikamwambia Rashid, hali ya mama sio nzuri.
Mm.
Akaniambia nitakuja kesho asubuhi. Kwa huyu akachukua ndege ya saa 1 asubuhi na ndio maana yuko hapa kwa niaba ya hili zoezi.
Pengine labda kwenye uhai wake mama alikuwa mtu wa aina gani? Alikuwa akifanya kazi zake kwa weledi upi? Labda pengine utuambie, wale ambao ni new generation wapate kujifunza kupitia yeye.
Alikuwa mama mmoja kwanza mchapakazi sana. Kwa sisi hili ni pigo, sababu alikuwa na uwezo wa hali ya juu mno. Lakini licha ya umaarufu aliokuwa nao, alikuwa halingi, alikuwa mtu wa watu. Hata ukimpelekea watu seti, watu wageni, anacheka nao, anawapokea, anawafahamisha vile sanaa ilivyo. Sawa sawa. Alikuwa halingi kwa ule ustaa ambao alikuwa nao. Kwa sisi kwetu hili ni pigo kubwa sana. Lakini kama unavyojua, kuna wakati wasanii wanasumbua. Tunaambia mimi mama yao niko hapa, wakisumbua niambie nitadili nao. Sawa sawa. Kwa amekuwa akiwaita na kuwafahamisha maisha vile yalivyo. Kwa ufupi, tasnia imepoteza mtu mmoja muhimu sana. Ni mtu ambaye angeumwa kwa muda mrefu tungeweza kusema labda ilikuwa, lakini ni issue ya ghafla sana. Nimekwambia siku 5 za nyuma nilikuwa naye set. Juzi nimeongea naye mimi video call. Yes.
Pengine huu ugonjwa ambao umemuondoa sasa hivi si ule ugonjwa ambao ulimuondoa kwa nafasi fulani hivi kipindi kile Huba, alafu akarudi tena kwa mara nyingine?
Ah, no, hapana. Ile ilikuwa na sukari ilimsumbua kidogo, baadaye akaja akawa amekava.
Sawa sawa.
Pneumonia ndio ambayo imemsumbua. Sasa sababu nimekwambia issue ya kifua imembana kidogo, pumzi pumzi pumzi, ndio akaenda hospitalini.
Okay.
Yes.